Nataka kusikia sauti ya Sabina Chege. Anatosha, aongee asiongee, aseme asiseme, alale hapa kabisa. Iko kitanda, iko mtu. Huyo mama ako sawa, si sawa? Ako sawa, hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamuka kesho ingine, sio? Wacha niwaitie mamba mrembo kutoka kule Murang'a. Huyu mama ni kiongozi wa huyu mungwana hapa. Nyinyi mliweka Jubilee, yeye ni mama Jubilee. Mnataka kusikia sauti ya Sabina Chege? Anatosha, aongee asiongee, aseme asiseme, alale hapa kabisa. Iko kitanda, iko mtu, alale, mattress iko wapi? Vikelekele ya huyu mama?
Wamama hai. Basi nataka kuona salamu za watu wa Lamu wakisema tutam. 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 Kwanza ni kuwashukuru sana kwa sababu ya kushikilia Mheshimiwa Muthama ambaye kama vile mmesikia ni wa chama cha Jubilee. Ya pili niwaambie hapa Lamu nimekuja tu kuwashukuru kwa sababu nyinyi mmekaa pamoja, makabila tofauti na mko na umoja. Jipigieni makofi mazuri. Na mimi nataka kusema ya kwamba huyu Muthama wakati alituambia anawezesha wamama, mimi nilisema nitatoka kwetu Murang'a ili nifike hapa niwaone, tusalimiane na tusaidiane pamoja. Mmetukaribisha hapa. Ya pili, vile tulikuwa chama cha Jubilee tukaingia kwenye bunge, sisi tulisema asiyekubali kushindwa sio nini, na kwa sababu kuna kazi ambayo ilikuwa imeanzishwa, tukasema lazima kazi iendelee, na tukasema sisi hatutaki fitina, hatutaki maandamano, sisi tunataka amani na tunataka tupate maendeleo hapa. Nyinyi je, mnataka maendeleo ama fitina? Mnataka maendeleo ama fitina? Kwa hivyo kama ni maendeleo ndio tumekuja siku ya leo. Na nataka kuambia wale wamama ambao mtapewa pesa za vikundi, mkipata pale mkae chini mfanye kama na ile table banking, ama we ni mwanabiashara uongezee stock yako, kesho maneno itakuwa better than today. Sawa sawa. Na mimi nataka kusema hivi, wale ambao wanataka kuchochea vijana wetu, tuseme shetani afanye nini? Tuseme shetani afanye nini? Kwa sababu sisi leo ni siku ya Sabasaba. Kuna wale ambao walifanya kazi nzito sana ili tuwe na amani, ili tuwe na multiparty na tuwe na democracy. Lakini wengine wasijaribu kupitia mlango ya nyuma kuwafitini na kuleta fitina katika nchi ya Kenya. Wangapi wanasema Kenya tunataka amani? Nataka kuona wangapi wanasema Kenya tunataka amani. Kwa hivyo tunataka kuambia wale ambao wanatafuta viti wagoje hiyo 2027. Wakati huu rais wa Kenya ni nani? William Samoei, na unaongezea daktari pale juu. Rais wa Kenya ni Daktari William Samoei. Na wamama, si tunapenda kupika chapati? Ukipika chapati unapika side moja ama mbili, si lazima unageuza? Wangapi wanasema hata kwa Ruto tunasema ni round mbili? Two term. Two term. Nikisema harambee, sisi wote tuseme two term, ili wale watu wako hapa, wale wako Mombasani, wale wako kule Central, wale wako Western na Kisumu wajue kwamba hapa declaration ya Lamu tumesema Rais William Ruto ni haya. Basi harambee, harambee, harambee. Ngojea nitetee mtu wangu jameni. Na Muthama, mnaonaje? Muthama mnaonaje? Ni ndume si ndume? Raha si raha? Ameweza hajaweza? Si ametuleta hapa sisi wote? Turudi siku nyingine. Nawaomba kwa heshima mshikilie Muthama. Na pia kuna ule mrembo wenyu anaitwa Muthoni, pia yeye mshikilie ili tuendelee pamoja, sawa sawa. Na kwa sababu nimefika hapa kwa heshima ya Muthama na wale wamama hapa, nimepata mko smart, mko sawa, mmejipanga vizuri. Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000 na Mungu awabariki sana.
Huyo mama ako sawa, si sawa? Ako sawa, Hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vikelekele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa, eh? Utaamuka kesho ingine, sio? Atosha atoshi? Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Situmuite kijana mwingine kutoka kule Kisumu. Nyinyi mnapendwa kama Wakenya. Mshangilie huyu mama tena. Wacha niite kijana wa nguvu kutoka, na yeye anatafuta gavana. Hebu sema Migori. Hebu sema Migori. Uriri. Anaitwa Mark Nyamita. Wapi nguvu na vikelekele yake?
Asante, hebu tusalamiane, tusalamiane, nione mpaka huko nyuma, mpaka huko nyuma. Lamu oye! Lamu oye! Tusalamiane tena nione. Asanteni sana. Mimi naitwa Mark Nyamita, natoka kule Uriri, kaunti ya Migori. Leo hii ni mara yangu ya kwanza kufika Lamu, na leo hii pia ni birthday yangu.
Happy birthday.
Simunipigie makofi happy birthday kidogo. Asante sana. Tangia Wednesday last week mpaka leo tumekuwa kule Tana River, tukaenda Taita Taveta, tukaenda Mombasa, tukaenda Kwale, leo tuko hapa Lamu. Mimi nimetoka Migori kule, nimekuja kutembea huku. Mimi nataka kuwaeleza nyinyi watu wa Lamu, saa zingine labda ukiwa unakaa kwako na una maji ya kukunywa, utaweza dhani jirani yako ako na maji. Saa ingine labda wewe unaishi kwenu, mko na barabara ya lami, unaweza dhania jirani yako ako na lami. Saa zingine labda unakaa kwenu, mko na stima, unaweza dhania jirani yako ako na stima nyumbani. Kwa hivyo leo mimi kutembea huku kwote, mimi nimekuja kuheshimu Kenya. Kumbe hapa Lamu hamjawahi pata barabara hata ya lami tangu uhuru ianze. Ni ukweli si kweli? Sasa tumetoka kule nikaambiwa Rais Ruto ndio rais wa kwanza ameweka kandarasi ya kuweka barabara kilomita 30 iko karibu kuanza hapa Lamu mara ya kwanza. Mwaka huu Lamu County iko na karibu shilingi milioni 300 ya kuunganisha stima. Simpigie makofi tafadhali. Sasa mimi nataka kuwauliza, ule mtu ameleta, anataka kuleta lami mara ya kwanza na naweka pesa ya stima, utampigia kura ama utamwacha? Utampigia kura ama utamwacha? Ule ambaye amewapatia kijana yenu kazi, mtamwacha ama mtampigia kura? Kwa hivyo sisi tunasema vile anajenga kule soko Migori, ndio vile inajengwa hapa Lamu. Vile barabara inatengenezwa kule Kisumu, ndio vile inatengenezwa Mount Kenya. Vile inatengenezwa Nyeri, ndio vile iko North Eastern. Na sisi tunataka huyu kiongozi ambaye anatambua sehemu zote, sio yule jamaa nimesikia huku, nimepata jina mpya, ati mnamuita mfisadi kiwembe. Kiwembe ile wembe. Kwa hivyo ni mfisadi wa kujificha ama namna gani? Ni mfisadi kiwembe, si ndio? Huyo mfisadi kiwembe akija hapa, mwambie tafadhali yeye asijaribu kuongea mambo ya terms, kwa sababu hata yeye hakumaliza hata half a term. Yeye ni wale kama wanafunzi walikuwa shuleni, wakati watu wamerudi weekend, yeye anasema amemaliza shule, amekaa huko nyumbani. Na hata sisi saa ingine, siku moja tulikuwa tunamwambia rais, alitushangaza sana mahali alitoa huyu jamaa. Alikuja akasema nyinyi hamna shares kwa hii serikali wakati alikuwa mamlakani, ama hakusema hivyo? Alisema Wakenya wengine hawana shares. Saa hizi yeye ako nje anasema hapana, anataka tuungane. Tunamwambia mtu mmoja sasa kwa jamii ya Wakikuyu, tunasema mtu mmoja asije akakosanisha jamii nzima na Kenya yote. Kama yeye hataki kukaa na Wakenya wote, arudi akae huko Wamunyoro, kwa sababu hapa Lamu siku Wakikuyu wanafanya biashara hapa, si mmekaa nao kwa amani? Asije akachochea watu hapa na kuleta vurugu na kuleta chuki na uhasama kati ya wananchi ambao wanaishi pamoja. Sisi tunasema tunataka Wakenya wote tuungane, tuwe kitu kimoja. Wangapi wanasema ni two term? Nione kwa vidole namna hii. Asanteni sana, hata mimi nitampa Mheshimiwa Muthama shilingi 50,000.